Kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, bado malezi ya mapema yanazidi kushurutisha juhudi hizo. Takwimu zinaonyesha kila siku akina mama wapatao 15 huaga wakijifungua, nao watoto 92 pia huaga kila siku. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Macharia Mbugua, takwimu hizi ni mojawapo ya masuala yaliyoleta tumbo joto, ikiwa ni mojawapo ya mijadala yaliyozungumziwa kwa kina katika mkutano wa siku 3 wa magavana huko Voi, ambapo pia unahusisha maafisa na Wizara ya Afya kutoka kaunti zote hapa nchini.
We had a very and extremely
Ni takwimu zilizozua mjadala mkubwa na muhimu, zikionyesha asilimia 37 pekee ya hospitali hapa nchini ndizo zinaweza kutekeleza uzazi wa dharura kikamilifu pamoja na kutoa huduma thabiti za malezi ya mapema. Asilimia 12 pekee zikiwa ndizo zinazoweza kutoa huduma hizo kwa hali ya kawaida.
National level.
Hii hufuatia aina tatu za kucheleweshwa. Ya kwanza ikiwa ni ile ukosefu wa maarifa kwa wazazi ya malezi ya mapema ambayo huchangiwa na ukosefu wa fedha wa kudhamini shughuli za malezi hayo na kuchangia asilimia 30 ya vifo vya aina hii. Asilimia 25 ya vifo hizi hutokana na mfumo hafifu wa mapendekezo kutoka kwa vituo vya afya ili kuwafikia huduma tofauti tofauti, na asilimia 45 ikiwa ni kutokana na kucheleweshwa kwa huduma za uzalishaji na malezi ya mapema, huku ikidhamiriwa kuwa asilimia 63 ya hospitali nyingi haziafikii kutoa huduma hizo kwa wakati.
The issue of level 5 facilities that perhaps national government needs to consider reintroducing a dedicated grant for level 5 hospitals, because level 5 hospitals have a lot of operational costs, sometimes which affect the facilities operations or the county's operation.
Mazungumzo haya yanafanyika wiki kadhaa baada ya serikali kuzindua mpango Ewene unaolenga kila mama, kila mtoto mchanga, kila mahali wa mwaka wa 2026 hadi mwaka wa 2028, almaarufu Okoa Mama, Okoa Mtoto, ili kuzuia maafa haya yanayotokana na uzazi na malezi hafifu ya mapema. Mpango huu unalenga kaunti 26 zinazokumbana na matatizo haya kwa ukubwa, huku serikali ikitaja kwamba imeongeza daktari wanafunzi zaidi ya 6,800 kote nchini ili kustawisha mpango huu.
In this, the president made commitments, and here are the commitments on increasing investment in life-saving commodities for our mothers and babies, recruitment and deployment of 5,000 nurses and midwives, strengthening emergency obstetric and newborn care, and accelerating implementation in Kenya's highest burden counties.
Sasa washikadau hawa wanasisitiza ya kwamba kwa miaka ya usoni lengo halitakuwa kutoa huduma za uzazi tu, bali pia juhudi zitawekwa kuhakikisha usalama pia unapewa kipaumbele.
Devolution have markedly increased access. The next frontier in the next 10 years must be the quality of care, patient safety, and better health outcomes. So that is where we need to move as counties or as devolved government into the next.
There are these young people, clinical officers, nurses, who are just starting their careers, and that we must provide a conducive environment for them to start right.
Macharia Mbugua, NTV.
Namna tukiendeleza hizo za afya.